Mwanamichezo mwenzangu, bila shaka uko fresh kabisa. Shukrani sana kwa kuendelea kuitazama J19 Michezo, sehemu ambapo unapata update mbalimbali za kimichezo. Na update ambayo ipo sasa hivi ni Simba mjengoni Garadina. Ni moja ya jambo kubwa ambalo limeweza kufanya na wabunge wa tawi la Wekundu mjengoni jijini Dodoma, na hii hapa imeweza kufanyika katika ukumbi wa LPF jijini Dodoma. Moja ya kitu ambacho kimeweza kufurahisha, muonekano mzuri kabisa katika ukumbi, lakini pia viongozi mbalimbali wameweza kuzungumza katika siku hapa ya leo. Lakini pia tuangalie nukuu na zile pointi ambazo viongozi walioshiriki katika hafla hii hapa waliweza kuzungumza, na moja kwa moja tuangalie zile pointi ambazo kwa upande wao wameweza kuzungumza. Sasa moja kwa moja tunaanza na mtendaji mkuu wa Simba Sport Imani Kajula. Kwa upande wake amesema, leo tumezindua Simba Chat kwa ajili ya mashabiki na wapenzi kutoa maoni na kupata taarifa za klabu yao. Kwa upande wake pia huyu hapa ni Hamisi Mwinjuma, naibu waziri sanaa, utamaduni na michezo. Kwa upande wake amesema Simba haikuwa na msimu mbaya, lakini haiwezi kuwa na msimu mbaya zaidi ya huu. Kwa hiyo tunaamini itakuwa bora zaidi na itafanya vizuri. Lakini tukiachana na huyo, kwa upande wake Hamad Masauni, waziri wa mambo ya ndani, yeye kwa upande wake amesema kwa hiki kinachotokea sasa, naamini Simba itakuwa imara zaidi msimu ujao. Niliangalia mchezo dhidi ya Wydad Casablanca, tunatoa jasho kule kwao. Kuna vitu vidogo tunatakiwa kuviongeza na kuna vitu vinahitajika kwa ajili ya jambo hilo, tuko tayari kusaidia. Kwa upande wake amesema hivyo. Lakini Salim Abdalla Try Again, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, kwa upande wake amesema tunafanya usajili mkubwa kuelekea msimu ujao wa ligi. Kwa sasa malengo yetu ni kuhakikisha tunavuka hatua ya robo fainali na kuingia nusu fainali. Kwa upande wake Job Ndugai, spika mstaafu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amesema tulijisikia vibaya kocha wetu Juma Mgunda alivyofananishwa na andazi, lakini tulifurahi alivyojibu kwa busara. Hongera sana Mgunda, kwa upande wake amesema hivyo. Lakini Musa Azzan Zungu, naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amesema wala tupaswi kulaumiana, tulicheza vizuri sana kule Morocco, lakini bahati haikuwa yetu. Tuendelee kuiunga mkono timu yetu, naamini tutafanya vizuri msimu ujao. Kwa upande wake amesema hivyo. Lakini Murtaza Mangungu, mwenyekiti wa klabu, yeye kwa upande wake amesema sisi tunapenda ushirikiano na wanachama pamoja na mashabiki, ndio maana hata kukosolewa tunapenda, lakini lugha itumike ya star, kwa kuwa isipokuwa hivyo huwa tunajisikia vibaya kama binadamu. Yes, kwa upande wake amezungumza hivyo. Lakini moja ya kitu ambacho ni kikubwa sana ameweza kukifanya, pongezi kwa mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba na kwa klabu kwa ujumla Simba kwa kuendelea kufanya vyema kabisa katika soka la Tanzania na vilabu vyote ambavyo vinafanya soka la Tanzania kuweza kutangazika na kuweza kufika katika level za kimataifa. Lakini kama bado hujasubscribe, bonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kuweza kupata update mbalimbali za kimichezo. Karibu sana.
Kidongo Arena inapatikana Chinangali, Chinangali almaarufu kwa Kidongo Chekundu. Kidongo Arena tunatoa huduma mbalimbali za kuonyesha mipira. Tunaonyesha ligi zote, ligi mbalimbali, ligi ya Bongo, ligi ya Ulaya, ligi zote pendwa tunaonyesha hapa Kidongo Arena. Kidongo Arena ipo Chinangali, karibu na Hijra au karibu na makaburi ya Hijra. Kama unatokea Nkuhungu, ukija mitaa ya Hijra makaburini, mbele kidogo kuna njia panda ambayo inaenda Suai, kuna msikiti wa gorofa ambapo hapo kwenye msikiti wa gorofa mbele ya huo msikiti kuna barabara ya vumbi, ukikatisha tu hapo unakutana na Kidongo Arena. Lakini kama unatokea mitaa ya Chamwino, Chang'ombe, ukija mpaka sehemu fulani mashine tatu au shule ya msingi Chamwino, ukiwa hapo shule ya msingi Chamwino ukimuuliza mtu yoyote kwamba Kidongo Arena inapatikana wapi, basi utaelekezwa mpaka hapa na utafika Kidongo Arena. Kidongo Arena tuna, kama tulivyoanza, kama tulivyotambulisha mwanzoni, tunatoa huduma za kuonyesha mipira, lakini tofauti na huduma za kuonyesha mipira, banda letu tunawajali wateja wetu. Kuna huduma mbalimbali kama free wifi, ulinzi mzuri kwa ajili ya wateja wetu ambao wanakuja kutazama mipira, lakini pia kuna mandhari mazuri ndani kwa ajili ya wateja kwa ajili ya kuweza kukaa na kuangalia mpira kwa starehe bila kuchoka. Karibuni sana Kidongo Arena, tunapenda kuwakaribisha sana Kidongo Arena, karibuni sana ili uweze kuenjoy na kuangalia game zote.